Kila mtu unayemuona ana matatizo. Unaweza ukadhani watu wengi ambao tunawaona wana raha, ukadhani hawana matatizo. Unaweza ukadhani watu wote unaowaona wanacheka, ukadhani hawana matatizo, na wewe ndio una matatizo zaidi. Fahamu neno moja, kila mwanadamu ana matatizo. Paulo mtume akasema, jaribu ni la kila mwanadamu. Majaribu ni ya kila mwanadamu. Kila mwanadamu unayemuona ni tajiri, ni nani, yoyote yule, ni mtu ana cheo fulani, ana tatizo. Kama sio moja basi ni zaidi ya moja. Kwa kila mwanadamu ana matatizo. Kwa nini wengine wanaonekana kana kwamba hawana matatizo tunavyoangalia? Wengi wao wamejifunza siri moja. Inapofika swala la kujiona kwamba wana matatizo, wao wanayashughulia matatizo yao, wanayashughulikia kimya kimya. Kimya kimya. Yuko tayari kumuhusisha mtu ambaye anajua kabisa huyo mtu ataguswa na tatizo lake. Ni watu ambao hawapendi kuyatangaza matatizo yao. Ni watu ambao wako tayari kutumia nguvu zao zote kuhakikisha matatizo yanatatulika. Kwa sababu hakuna tatizo linalokuja la kudumu. Kila matatizo yanakuja na kupita. Kwa hiyo shika na wewe siri hiyo. Wengi wenye matatizo ambao wanafika mahali wanatembea wana furaha kubwa ni watu ambao huyashughulikia matatizo yao kimya kimya na wala hawayakimbii matatizo yao, wanayashughulikia. Kwa sababu matatizo ni sehemu ya maisha. Unaweza ukajikuta kabisa unaingia kwenye ugonjwa. Unaweza ukajikuta umeingia kwenye kesi mbaya sana. Unaweza ukajikuta umeingia kwenye migogoro ambayo hujawahi kuitarajia. Lakini ufahamu kila jambo linalokuja linakuja kwa ili lipite. Linakuja kukutengenezea historia kwamba uliwahi kuwa nalo lakini lilipita. Kwa hiyo nawe kuwa miongoni mwa watu wanaoyashughulikia matatizo kimya kimya bila kupiga kelele, kimya kimya. Kuna utofauti kati ya noti, fedha noti na fedha silver. Hii anaita hizi za chuma hizi ni tofauti. Ikianguka chini inapiga kelele. Ikianguka tu kajigonga na zingine zinalia. Lakini noti ukiiweka mfukoni unaweza ukatembea ukafika popote, ukiweka huwezi isikie inalia. Hata ikianguka chini huwezi sikia inalia. Ndivyo watu wakubwa duniani ni watu ambao wana matatizo, lakini huyashughulikia matatizo yao kimya kimya. Kimya kimya. Na watu wadogo matatizo yao huyatangaza, hupiga kelele. Ndio maana wewe yanafika mahali yanakuchanganya. Hebu fika mahali na wewe sasa uwe kama hawa wengine wanaoonekana hawana. Wana matatizo lakini wanayashughulikia matatizo hayo kimya kimya. Ukiwa mtu wa namna hiyo, nataka nikwambie utaishi siku zote na furaha, utaishi siku zote na amani. Kwa sababu matatizo ni sehemu ya maisha. Matatizo yapo. Manabii wa zamani walikutana matatizo. Hata kama uishi katika utakatifu gani, bado matatizo yatakuja. Watu kama wakina Ibrahimu walikutana matatizo. Ibrahimu aliwahi kukaa na mke, alikaa miaka kadhaa bila mtoto. Ikatokea siku moja ukaingia mgogoro kati yake na binamu yake. Kawa mgogoro mtoto wa dada yake, mgogoro mkubwa sana. Unaujua huo mgogoro kati ya Ibrahimu na Lutu, mgogoro, matatizo hayo, changamoto hizo. Kwa changamoto ziko kwa kila mtu. Hata kama ufanyeje, bado matatizo yatakuja. Iwe mtakatifu, iwe mtu aina gani, iwe ni mwenye yatakuja. Na yakija huwa kwa mwenye haki hayadumu, yanakuja na kupita. Kwa hiyo kuwa mmoja wa watu ambao wanashughulikia matatizo yao, wala sio kuyakimbia. Unapoyakimbia ndio unalifanya liwepo kwa muda mrefu zaidi. Lakini kama kuanzia leo utaamua kuyashughulikia matatizo yako kimya kimya, unajaribu tu kutafuta mtu ambao unamuona ana uwezo fulani wa kukusaidia, Ili utoke kwenye hilo tatizo. Lakini zaidi kuna Mungu wa mbinguni mwenye uwezo mkubwa sana wa kutatua matatizo yote yanayotushinda. Lakini kila tatizo linakuja na kupita, linakuja na kupita. Hebu jiulize, tangu umeishi hapa duniani umekutana mangapi? Lakini mbona yanakuja na kupita? Mbona yanakuja na kupita? Ni kwa sababu matatizo ni sehemu ya maisha yetu. Kwa naamini hilo tatizo hilo, utakapotumia hekima hii, mbinu hii, naamini kabisa hata wewe utaonekana kana kwamba unaishi duniani hauna matatizo. Kumbe nayo, ili umeamua kuyashughulikia kwa hekima na kwa busara. Mungu akubariki sana. Tukutane tena wakati mwingine. Amen.